Kwa sasa hivi niseme tu ni wakati mwafaka. CAF ameshatoa ratiba ya qualification za beach soccer kwa upande wa beach soccer. Kwa hiyo mechi yetu sisi tumeangukia mikononi mwa South Africa. Tutacheza na timu ya South Africa kati ya tarehe 7 mpaka 9 mwezi wa 9 hapa Tanzania. Mechi ya kwanza itakuwa Dar es Salaam, viwanja vya Coco Beach, na mechi ya pili itarudiwa kati ya tarehe 20 mpaka 23 pale mjini Johannesburg. Kwa maana hiyo basi TFF kama TFF shirikisho lilikuwa lina kamati ya beach soccer. Katika hivyo amechaguliwa mimi Boniface Pawasa nitakuwa mwalimu nikisaidiana na Ahmed ambaye anatokea Zanzibar, lakini tutaungana pamoja mara baada ya mechi kati ya Tanzania na Zanzibar ambayo inafanyika tarehe 1 mwezi wa 8. Ila kwa sasa hivi kwa Tanzania bara tayari tumesha wapa taarifa wachezaji ambao tuliwachagua kwenye mashindano ya vyuo na wengine ambao walikuwa kwenye national team ya beach soccer ya siku za nyuma. Kwa hiyo wale wachezaji wanaopata 30 wanaanza mazoezi katika viwanja vya Coco Beach kuanzia Jumatano jioni, na tutakuwa tunafanya mazoezi siku 3 kwa wiki kwa mwezi huu wa Julai, na baadaye mwezi wa kwanza, mwezi wa 8 mapema tunategemea timu itaingia kambini katika hostel za TFF.
Na labda rasmi kikosi mnaanza kukitangaza lini?
Ya Jumatano ndio siku ambayo tuta announce majina ya wachezaji 25 ambao wataanza kuingia, wataanza mazoezi Coco Beach, na baadaye tutacheza friend match na wenzetu wa Zanzibar ili kutengeneza cream ya timu ya taifa kamili, na baada ya hapo mnamo tarehe 2 au tarehe 3 timu hiyo ya taifa ya beach soccer itaingia kambini hapa hostel za TFF.
Na selection yako sasa katika wachezaji, umesema kutakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Zanzibar, kwamba selection itahusisha nchi zote mbili?
Yeah, inapokuja swala la national team, kwa sababu Zanzibar bado hawajapata wanachama rasmi, tunakuwa tunafanya selection ya combination kwamba Zanzibar na Tanzania bara zote tunaungana, tunakuwa kitu kimoja, tunatengeneza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa maana hiyo basi tumeamua tufanye kuwa kuna mechi kwamba tutacheza mechi siku ya Jumamosi, mechi ya kwanza, then watapumzika, na baadaye Jumapili tutacheza mechi ya pili ili kuweza kujiridhisha, ili kuweza kuwapa wachezaji wa nafasi, wachezaji wa Zanzibar na wachezaji wa bara.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.